Sisi tukiongozwa na kiongozi wetu tunasema fagia, fagia, fagia kila mtu ambaye hajafanyia wananchi kazi. Nataka tu kuwahimiza watu, pesa zikikuja usiwache. Hata mimi nikipata mtu ya kuniletea niletee tu, haina shida. Pesa turarue, lakini uchaguzi ndio future ya nchi hii, future ya watoto wetu na future ya watoto wa watoto wetu. Mimi ni BMW, mbunge Nakuru Town East. Ningetaka kuchukua fursa hii kumkaribisha His Excellency the Second Deputy President of this wonderful Republic of Kenya. Ningetaka tu kusema karibu na karibu sana, kwa sababu najua watu ya Naivasha, watu ya Gilgil, hasa najua tunaenda mkutano Nakuru Town West, ambapo tutaanza Nakuru Town West. Tukitoka Nakuru Town West tutapita Shabab, kutoka Shabab tutakuja hivyo tupite Kano office, alafu first day iishe. The second day tunasema atafungua officially ofisi ya DCP Mlimani. Kutoka hapo tuende Njoro, Arbagon, Tuli, tuende hivyo mpaka Toto, alafu tena tupinduke tukuje Salgaa, tutoke Salgaa tuende Rongai, tuzunguke hivyo mpaka tukuje tumalizie Masi. Ningetaka tu kusema kama kiongozi wa Nakuru County hii, ningeomba kwa heshima kubwa polisi na wale wote vitengo vyote ambao wanahusika na security waweze kutupea security ya kutosha, kwa sababu hatungetaka yale mambo tumeona katika kaunti zingine itokee katika Nakuru County, kwa sababu Nakuru County is a cosmopolitan county ambako tuko na makabila yote katika nchi hii ya Kenya. Tungetaka watu wote watokee kwa wingi wamkaribishe His Excellency Gachagua na chama ya DCP, lakini hatutaki furugu yoyote, hatungetaka kuona furugu yoyote, ili tuoneshe kaunti zingine katika nchi ati sisi ndiyo Kenya ndogo. Kwa hivyo tafadhali, viongozi walio kwa serikali wakiongozwa na Her Excellency the Governor na wale wengine wote, tafadhalini, tafadhalini nawaomba, wacha tu maintain peace ili tuonekane sisi ni watu civilized, kwa sababu hata nyinyi mtaomba kura na tutaomba tu wananchi hawa wa kaunti hii. Kwa hivyo hakuna haja ya kutoa fujo watu waumizane, kwa sababu wakiumia si tutachaguliwa na kina nani? Kwa hivyo tafadhali nawaomba tena wale wote ambao wanahusika na vitengo hizo mbalimbali waone ya kwamba security iko sawa. Nimesema kama vile nilisema pale mwanzo ati ya kwamba mgeni akija akaribishwe, aongee yake, aseme yake, auze chama yake, na sisi tumsaidie kuuza chama kwa sababu tuko kwa hiyo chama, alafu aende. Akienda atatuacha sisi wananchi wa Nakuru. Kwa nini tuumizane? Kwa nini tupiganie makelele? Wacha watu ya Fueria, watu ya Kiratina mtokee kwa wingi katika barabara, watu ya Barnabas mumkaribishe Nakuru, kwa sababu hiyo ndio mlango ya kuingia Nakuru County. Not Nakuru County, Nakuru City. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, sitaki kurudia, mtokee kwa wingi. Pia watu ya biashara ward nao watokee kwa wingi, kwa sababu jioni akitoka mkutano wake huko Nakuru Town East atapita KANU office akienda. That's the first day. Tafadhali. Kwa hakika mwaka moja ni muda mfupi sana, kwa sababu hata hasa sio mwaka mzima, kwa sababu kama kuanzia mwezi wa pili tumepewa kalenda na IEBC ambayo inasema ya kwamba kuanzia mwezi wa pili all officials wa serikali ambao wangetaka kugombea viti wa resign. Nomination ni kufika mwezi wa 5. Kwa hivyo hakuna time. Kwa hivyo serikali sioni kama iko na muda wa kufanya mengi ambayo haijafanya kwa hiyo miaka iliyopita, kwa sababu hakuna muda. Walakini sitaki kusema ama nipeane percentage ya ile kazi imefanywa na serikali, lakini wananchi wenyewe wanajua kama imefanya ama haijafanya. Pili, sisi tukiongozwa na kiongozi wetu tunasema fagia, fagia, fagia kila mtu ambaye hajafanyia wananchi kazi.
Ukiwa kabisa hujafanyia wananchi kazi, tunauliza wananchi wafagie kila mtu, kwa sababu tunataka tufanye mabadiliko, na ni mabadiliko ya kishua mwaka ujao, kwa sababu uongozi sio bora kiongozi, ni kiongozi ambaye ana madini, ni kiongozi anajulikana kwenye amefanya kazi, ni kiongozi ambaye amekaa na wananchi. Huyu ndio kiongozi ambaye anajua mashida ya wananchi. Huyo ndio kiongozi ambaye tunatamani sana kuwa naye. Na kwa hivyo nawahimiza tu wapiga kura, wakati ni huu, wakati ni huu, chunguzeni viongozi. Viongozi mchunguze kabla ya kufanya uamuzi. Na pia kwa sababu pesa ni nyingi sana, na vile tuko na shida katika nchi hii, sababu kiuchumi tumeumia sana kwa mambo mengi. Nataka tu kuwahimiza watu, pesa zikikuja usiwache. Hata mimi nikipata mtu ya kuniletea aniletee tu, haina shida. Pesa turarue, lakini uchaguzi ndio future ya nchi hii, future ya watoto wetu na future ya watoto wa watoto wetu. Kwa hakika mimi nitarudia ya kwamba pesa sio muhimu. Kitu muhimu ni kiongozi aliye na madini. Kwa nini tunaona wananchi wakizunguka hata wanachangia viongozi? Ni kwa sababu wanajua huyo kiongozi ameoneshana njia na anaweza saidia wananchi wa nchi hii. Na kwa hivyo hata sisi wakati ukifika tutauliza wananchi watuchangie ili tuweze kufanya mambo yale inahitajika kufanywa wakati wa siasa. Kwa sababu utatoa pesa wapi? Kama sisi tutatoa pesa wapi? Ukiona mtu ako na pesa nyingi na magunia, muulize hizi pesa ametoa wapi? Kwa sababu tunajua mshahara ya governor, tunajua mshahara ya women rep, tunajua mshahara ya senator, tunajua mshahara ya mbunge, tunajua mshahara ya councillor. Una expect watoe pesa wapi? Kama mtu hajaiba mahali, ametoa pesa wapi? Kwa hivyo viongozi kama hao muangalie sana, lakini kwa sababu kuna wale wanaamini kutoka chini ya roho zao ati ya kwamba pesa ndio zitawapeleka ama pesa ndizo zitafanya wapate uongozi katika viwango vyovyote katika nchi hii, basi zikikuja sisi tunakula. Lakini tuchague viongozi ambao tunahitaji, ama viongozi ambao wana madini ya kutosha, viongozi ambaye mumechunguza. Chunguza mtu, mtu huyu alisoma wapi? Mtu huyu amefanya kazi, hata amekuwa hata chairman ya shule. Mtu huyu amekuwa chairman ya mnanda. Mtu huyu ameongoza hata watu 10 mahali. Inakuwaje unampea responsibility ya kuongoza watu na pesa zenu zipite mikononi mwake ikiwa hawezi kuaminika kwa kazi kidogo aliyofanya? Mimi kama mmoja wa wagombeaji wa kiti cha ubunge cha Nakuru Town East, ambayo anajulikana kisiasa kama BMW, ambaye tunasema ni baba, mama na watoto, aliyekuwa meya wa mji huu, ningependa tu kusema ya kwamba mimi kama mmoja wa wagombeaji, munichunguze sawasawa. Munichunguze sawasawa, kwa sababu nimekuwa town hii kwa muda mrefu. Nimekuwa nominated councillor wa town hii, nimekuwa elected councillor wa town hii, nimekuwa elected mayor wa town hii. Sasa si munichunguze muone kama ninaweza kutunza mali na pesa zenu ambazo nitapewa na serikali kuu. Kwa hivyo karibuni sana, na msisahau Friday, tokeeni kwa wingi, mumkaribishe kiongozi huyu wa maajabu, kiongozi wa maajabu, kiongozi ambaye huongea ukweli, kiongozi ambaye ako na vision ya nchi hii, kiongozi ambaye tunatarajia atakuwa the 6th president of this Republic of Kenya.